Yangu Mungu wangu, wenjo mpenzi wangu, sitakuacha. Niende wapi? Nimekuchagua wewe, nifuate nani? Kwako kuna utulivu. Niende wapi? Nimekuchagua wewe, nifuate nani? Kwako kuna utulivu. Yesu,
Yesu ni wimbo wangu, furaha ya moyo wangu. Yesu,
ai Yesu, Yesu,
Yesu ni wimbo wangu,
si, si, si.
furaha ya moyo wangu. Yesu,
Yesu, Yesu,
Yesu ni wimbo wangu, furaha ya moyo wangu. Yesu,
ai Yesu, Yesu,
Yesu ni wimbo wangu, furaha ya moyo wangu. Yesu,
niende wapi?
niende wapi? Nimekuchagua wewe, nifuate nani? Kwako kuna utulivu. Niende wapi? Nimekuchagua wewe, nifuate nani? Kwako kuna utulivu.
Mololos.
Tangu nilipokupokea wewe Yesu, roho yangu ikajaa na furaha, roho yangu ikajaa tumaini. Tangu nilipokupokea wewe Yesu, roho yangu ikajaa na furaha, roho yangu ikajaa tumaini. Tegemeo langu ni Yesu, msaada wangu wa karibu ni wewe. Tegemeo langu ni Yesu, msaada wangu wa karibu ni wewe. Nakutegemea Yesu wangu.
Furaha ya moyo.
Ingine intercession nao watatoka wataenda fungua Himbi. Ndio maana tuko tunaforme intercession ya mupya, na ile mi peke mimi naisimamia. Kwa hiyo unajua kama mtu afunzwe kwa mambo ya kiroho wala ya unabii, maisha yake inaweza haribika bila kujua. Ndio pale tunaweka utaratibu. Mtu akutabiria kwambie bibi yako ni mlozi, eske anapenda uzima yako kweli? Ndio utaona mtu anatoka kwa maombi alishafunga milomo, anaambia bibi yako utafunga kila kenye uko nacho, juu Mungu anakutosha nje. Ile yote ni kutokufunzwa, ni kukosa hekima katika unabii. Ndio maana hapa tuna shule ambayo tutaanza kufundisha watu waelewe. Kuna pastor mmoja ambaye basha mtabiria bibi yake ni mlozi. Akaambia yule mama, sasa twende kwangu kunyumba umtoshe ile bulozi. Kama utoshe ile bulozi leo ndakuingiza mprizo. Oh, bwana mtumikishaka tu. Vitu vingi viliua watu ni kufikiri kila mawazo ni unabii. Kwa hiyo tunafunza watu. Heureusement hapa kwa Jehova Nisi hatukwake na mikoshi ya vile. Na wale ambao watafika tutawafundisha mtatembea namna gani katika njia za unabii. Unabii yote ya kutenganisha natoka kwa shetani. Haleluya. Hata ndoto ukiipata juu ya mtu, kuja uniulizie, nakwambia maana ya ile ndoto. Shetani akitaka kutenga na mtu wa maana anaweza kulotesha ule mwanamke mbaya au mwanamume mbaya, na una ufunuo unafikiri yote ni kweli. Hapa tulikuwa na mafundisho ya ndoto miaka ya miezi iliyopita na watu walielewa sana. Tuko kwa Kumbukumbu la Torati, hapa ndio enseignement ya leo iko. Deutéronome chapitre 22. Biblia ziko wapi? Yako iko wapi? Yako iko wapi? Yako iko wapi? Tukae tu, tutasoma tunakaa. Haina shida. Deutéronome chapitre 22 verset 23. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 23. Acha nisome kwa hiki Kiswahili changu. Kama kuna kijana bikira aliyeposwa na mume, akimkuta mjini mwanaume mwingine na anambaka kulala naye, watoeni nje ya mji, wapige mawe wakufe, Kwa sababu yule binti alikuwa ndani ya mji na akupiga kelele, na yule kijana kwa sababu amemdharau mwenzake mwanaume. Amen. Sijui kule nyuma mko mnanisikia vizuri. Nitafundisha taratibu lakini utabarikiwa. Somo ninayo inasema hivi: kwa sababu ulishindwa lalamika, unastahili kufa. Salimia mwenzako mwambie vile, mwambie kwa sababu ulishindwa lalamika, unastahili kufa. Nitakufasiria utaelewa tu. Kulalamika tunajua inamaanisha mambo tano. Kulalamika inamaanisha kwanza uchungu. Kama mtu uchungu inapita, lazima atoe sauti. Nimewasikia wakati ya vita mtu mmoja anajigeuza bubu juu apite ku barriere, alafu alimtandika viboko mpaka bubu akasema, na akapiga kelele kusema siko bubu. Uchungu ikipita lazima mtu alalamike. Ya pili, kulalamika pia inaonesha uzima. Sema uzima. Hakuna gisi maiti lalamike. Ukisikia bado unajisikia una nguvu ya kutosha sauti, manake uzima iko ndani yako. Maiti anaweza kufa na naacha hata $50,000 fasi fulani ya kuambia mwanaume au mwanamke wake anakufa, na hata sema, hata ambia watu kusema niliacha fasi fulani, kwa sababu nguvu za kutoa sauti maiti hana. Ya tatu, kulalamika pia inaonesha kuhitaji msaada. Kuna tofauti ya kulia na kulalamika. Kama wanaingia katika nyumba fulani wanyang'anyi kwenda kuiba, mkisikia watu wanalia, mnatambua kwamba tayari kuna msiba imeingia. Lakini mkisikiza mtu anapiga kelele, mtajua kwamba anahitaji msaada. Kwa hiyo kuna tofauti ya kulia na kulalamika. Ya nne, kulalamika ni alama ya nguvu ya jeshi kubwa. Katika vita jeshi wanaweza kuwa 30, lakini wanawaambia mtapiga kelele na adui atafikiri mko wengi sana, maanake inaogopesha hata kikosi cha maadui. Sasa Israeli, Musa analeta sheria, inanibariki sana hii kitu ninaifundisha siku ya kutosha. Leo amenipeleka roho kwa vingine vilindi. Anasema hivi, kama kuna binti bikira, une femme, une fille vierge, mwenye alisha kupewa mali kwao, wamesha kumposa. Kumbuka Israeli, binti ambaye hakukuwa bikira hakustahili kuolewa. Ile ndio ilikuwa sheria ya Israeli. Na pia kulikuwa mavazi ya ubikira. Walikuwa wanajua huyu ni bikira, huyu haiko bikira kupitia mavazi. Binti bikira alikuwa anafunika sura kwa shela, hakuna mtu angemuona. Na hakuna binti ambaye wangelipana mali kwao kama haiko bikira. Ile ni utaratibu Israeli iliweka. Binti akishajuana tu na mwanaume mmoja, Israeli walimhesabu kahaba, na alipashwa kuolewa na mjane aliyefisha. Asante kwa sababu Yesu alikuja kugeuza mambo yote mapya. Kwa Yesu tu njoo hata nyabadeni bikira. Kwa Yesu tu. Njoo anasema ya kale imepita, yote imekuwa nini? Imekuwa mapya. Hata mimi na wewe ni mabikira. Sasa anasema hivi, kama binti bikira wameshapana mali kwao, kisha yule binti yupo anajitembeza katika mji, kuna pia mwingine kijana anamkamata kwa nguvu, anambaka, analala naye. Mkikuta ule binti bikira kwa kile kitendo, mkamate, na ule kijana mkamate, muwapeleke nje ya mji, muwapige mawe wafe. Mtaua binti kwa nini? Kwa sababu alibakwa na akashindwa lalamika.
wakati yupo ndani ya mji. Mtaua kijana kwa nini? Kwa maana kijana amezarau mwenzake mwanaume. Kwa hiyo Musa alikuwa anajua haiwezekane wabaki binti bikira kisha abaki kimya. Wenda atasikia haya, au mtazani ni bikira kumbe anazoea ile huduma, au mtafikiri ni bikira kumbe walipatana. Lakini binti mwenye anajua ni bikira, ile dulere ya kubakwa itafanya apige kelele. Tena Musa alijua ni vigumu sana kwa mwanaume mmoja abake mwanamke, ni vigumu sana. Kwa hiyo Israeli ikakuwa inafanya vile, wakisikia binti bikira amebakwa, wanamshika na wanashika mwanaume, wanapeleka nje ya mji, wanatandika mawe. Na nafika nalalamika, nasema mnaniuia nini? Alinikamata kwa nguvu, anasema kwa nini haukulalamika? Sikia kitu kinanisumbua hapa. Usipolalamika wakati wa kubakwa, utalalamika wakati wa kupigwa mawe, na haitakuwa na maana tena. Eske naeleweka vizuri? Wakati wa kubakwa umeelewa, unatendewa jeuri, unakaa kimya. Wakati wa kutandikwa mawe, nakwambia utapiga kelele na itakuwa shida kwako na hutapata msaada tena. Neno kubakwa haikuanza kwa wanaume, imeanza kwa wanawake, ndio alianza kubaka wanaume kwa Biblia. Mnakumbuka watoto wa Loti alimbaka mzee. Mzee alikuwa anakunywa pombe, ndio anasema sijui. Wakambaka na akusikia na mimba ikaingia, sijui. Siku nitafika mbingu nitauliza Loti vitu vingi sana. Mtoto wa kwanza anambaka, mzee hajui. Mtoto wa pili anambaka, hajui. Eske inawezekana kabisa? Sunaona tena mzee alikuwa na magumu, mke wake alikuwa ameshakufa, ameshageuka nguzo ya chumvi, alafu mzee naye alikuwa na shida shida nyingi, kwa hiyo akasema ayue. Lakini kuna siri fulani pale. Mwanamke wa pili alitaka kubaka, anaitwa mke wa Potifa. Alitabaka kale ka kijana kabatu, na alijaribu akashindwa, akapiga kelele kusema Yusufu amezini nami. Ushuhuda ya Yusufu ikaharibika yote, lakini utakaso wake ukabaki. Je, mnafikiri mke wa Potifa angezini na Yusufu angeambia watu? Hangeambia watu. Sasa mabinti wa Israeli wakakuwa wanajua sina droit ya kuitika mwanaume anikaribie, kwani akipima kunikaribia tu si kana kwamba ataniondolea ubikira, lakini watanishika na watanipiga mawe, nitakufa. Kwa hiyo akiona mzamzaa anaepuka. Israeli imetii sheria, lakini sikiza nikupeleke kwa mafunuo. Kumbukumbu la Torati ama Agano la Kale ni kivuli ya mambo iliyokuja kwa Agano Jipya. Hatuwezi kuielewa tukibaki Kumbukumbu la Torati, itabaki maandiko. Tukiipeleka huku tunamuuliza Roho Mtakatifu atuoneshe vizuri kwa nini Musa amepata ufunuo namna hii. Ndipo Roho ataniambia, Gabriel, binti bikira ni kanisa, ni mimi na wewe. Geukia jirani yako mwambie uko bikira. Umewahi kusoma kitabu cha Mathayo 25 na mstari wake 25, jinsi Biblia inajieleza pale? Kulikuwa mabikira ngapi? 10. 5 wapumbavu, 5 wenye busara. Kanisa inachukua picha ya bikira. Tena hatuko bikira tu wa kutembea barabarani, lakini kuna kijana tayari amemwanga damu yake ya bei kali Golgotha, Paulo anaambia Wakorinto, mulinunuliwa kwa damu ya bei kali. Kila mwenye iko nanisikiza saizi, kuko dote iko yulu yako. Usifikiri uko mtu kawaida, uko fiancé ya mfalme wa wafalme na dote tayari iko juu yako. Kama ile dote iko juu yako, laana ya jamaa haitakuwa na kazi. Iko nguvu waambie general wende ubombarde Rutshuru, na pale Rutshuru kuko fiancé yake. Iko nguvu wa bombarde. Anajua nikipiga mabomu inaweza ikafanye shida mpaka inabomoa kwa fiancé. Kwa hiyo atafanya yote kwanza, atume watu pale waambie fiancé toka, ukisha toka ndapiga bombe. Kuna hasira yenye yawaka mudunia juu kanisa kingali hapa. Kanisa itakaponyakuliwa ndipo dunia itaharibika vibaya zaidi. Hii tunayoisikia mambo ya corona, vitu vingine ni mwanzo tu, lakini kanisa bado Mungu analinda kwa sababu tungali duniani. Mimi na wewe ni mabikira, tena dote iko juu yetu. Nani mwenye anaamini kile kitu alete makofi kwa Yesu? Dote. Hakuna etape ya mzuri kwa maisha ya mtu saa etape ya fiançailles. Na unajua dote. Nakumbuka ile wakati na mke wangu tuko tunasindikizana, namfikisha kwao tena ananirudisha tena, tena anafikisha kwetu, tena tunarudishana. Fiançailles iko nzuri sana. Wengine na mume wako mlikuwa mnaikala hata mvula msikie kitu, mmuongelee tu pale. Na kwao na mke wangu walikuwa wananiambia sina haki ya kufika. Wao walikuwa na dini nyingine. Kwa hiyo sasa nilikuwa nafika natupa lijue yule ya manjanja. Kisha anatoka anasema nani yule, ananiambia pita huko twende. Dote fiançailles vizuri. Wengine mkikumbuka ile wakati yenu ya uchumba na jinsi mnaanza ishi leo saba ndugu, saba jirani munyumba, mpaka mnajiuliza njoo bwanangu huyu au alibadilika zamani. Wakati wa uchumba ndio naitwa upendo wa kwanza, premier amour. Kama uliokokaka ya kweli, ulisikiaka upendo wa kwanza, kumwacha Yesu ni nguvu. Sasa ukisikia mtu anaingia machafuko na anaingia kuzambi na anapotea milele, maana yake haiko mchaguliwa. Kwa sababu kitabu ya wa Ufunuo wanasema kumbuka upendo wako wa kwanza na uangalie ulipoanguka utubu dhambi zako. Kila mtu mwenye alipataka upendo wa kwanza akienda kwa dhambi, moyo wake unakosa amani mpaka arudi kumtumikia Mungu. Kuna mtu hapa aseme amen. Upendo wa kwanza ni wakati unaokoka, hata wanakupiga kofi huko unageuziwa, hata wanakutukana unakaa kimya, baki kulomba unapana yote, ile ungali mwanzo. Sasa ushakwambia Mungu unakomala komala, majaribu inapita, baki kupiga huku unaona ongeza kule, kwa sababu ile upendo ulianzaka nayo ilipoteaka zamani. Mtu wa upendo ya kwanza anakuwa anajua dunia itaisha leo na parapanda italia leo, na ile ndio wokovu ya kweli, kwani hakuna anayejua siku au anajua saa. Dote iko juu yetu. Kijana mwingine mwenye anakuya kutuviole ni shetani. Violence manake kutendea mtu kitu kenye hataki, lakini unamuzidia. Kwa tafsiri nyingine ni kunyang'anya mtu haki yake. Haiko tu violence sexuelle gisi mnafikiria. Violence iko mu domaine zote. Maana yake ni kukutosha haki yenye unastahili, kisha unaanza ishi maisha yenye hautaki, lakini unalazimishwa. Mungu aliumba kila mtu juu ya bonheur. Mungu aliumba kila mtu juu ya kutawala. Mungu aliumba kila mtu juu miaka yake na maisha yake ifanane. Iko nguvu ukwe na karanta na maisha yako kosa mtoto wa kenza. Ukwe na lomba lomba mirongo, wakupatie viatu, wakupe manguo ya kuvala, wakupatie ka msaada kidogo. Sasa ulikiafani. Iko nguvu ukwe na 25 26 na ungali kwenu hauna bwana kuko. Ile haiko programu za Mungu. Utendaka fa mariage ushakuwa na karandeza, unakuwa sa marene, watu wanajiuliza njoo marene au ni mjane tena aliolewa. Iko nguvu sana mu maisha ya kiroho ukwe na mwili yenye haifanani maisha yako.
Usiitie moyo wanakubaka. Hakuna mpla ya Mungu, hakuna butasa. Mungu hayasemaka mtu akue tasa, ni kubakwa. Mpla ya Mungu akiyakuwaka mtu akue maskini, haiko mawazo ya Mungu. Mpla ya Mungu hayakuwaka mtu aolewe tena aache tena aolewe tena aache, hayakuwaka. Mawazo ya Mungu juu yetu ni ya amani, ni ya baraka, ni ya kutupatia tumaini. Mawazo ya Mungu hayakuwaka mtu akuwe kipofu. Ndio maana Bartimayo alijua kukuwa kipofu haiko mawazo ya Mungu, nimebakwa na shetani. Na alipoona Yesu anapita akajua. Musa alisema kama binti bikira amebakwa na anabaki kimya, na yeye atapigwa mawe na ule mwanaume atapigwa mawe. Ndio maana Bartimayo akaanza kupiga kelele, mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Kwani alijua nikikaa kimya Yesu atapita na maisha yangu itabakia vile. Eti watu wakamwambia nyamaza. Alikuwa anasema kwa moyo, mnasema nyamaze kwa sababu ninyi mnaona, ninyi mna macho, mi bado sina macho. Akazidi kupiga kelele. Nahitaji kumwambia mtu mmoja tarehe ya leo, tutapiga kelele. Ile maisha haiko yetu, kwani tukibaki katika ile maisha na wewe na shetani mtaenda kumoto. Salimia ndugu yako, mwambie kwa nini hukupiga kelele. Na Yesu alisikia sauti ya Bartimayo mara ya kwanza, akakaa kimya, akasema ngoja nione kama anajua venye yuko anafanya. Watu wanakiambia Bartimayo, nyamaza, mkosa adabu, uko na uzi mwalimu. Bartimayo akasema, mro sitafuatana na nyie bayuai, mimi najua maisha yangu. Ukiingia kwa maisha ya kiroho na unakosa mtu wa kukudekurager, maana yake ufate Mungu wa kweli. Kila kwenye kutatokea muujiza yako, decouragement inatanguliaka. Mbele Yesu ajibie Bartimayo, watu wakamwambia unauzi, kaa kimya. Na miongoni mwao mlikuwa wanafunzi. Biblia inasema akazidi kupaza sauti. Kwa nini Yesu asimjibie kabla watu hawajamvunja moyo? Mungu anahitaji watu waseme, kwa maana anaitwa mtetezi wa mwisho. Mungu hataongea mara ya kwanza, Mungu hatasema mara ya kwanza. Mungu ataona imani yako mpaka unavunjwa moyo. Wanamwambia vizuri, kaa kimya, anamwambia nitasema. Shetani amekosea, amefunga macho, anaacha nini? Anaacha kinywa. Na hii ndio ilitimiza unabii wa Musa. Akasema kwa nini haukulalamika? Kwani Musa alijua hata kama macho itafungwa, kinywa ikibaki kutakuwa msaada. Ndio maana Wafilistini walitoboa macho ya Samson wakaacha kinywa. Aliposegemea nguzo mbili akasema, Baba nitumie mara hii tu. Hata kama kapitale yako iliisha, hata kama fiancé alikukataa, hata kama unagonjwa, kama kinywa yako bado ina sauti, muujiza wako unawezekana. Kwani Biblia inasema niite nami nitaitika. Ukipaza sauti kuna ishara itatokea. Weka mkono juu, sema Baba, inapita sasa. Eske ile maisha njo uliwazaka? Eske njo original maisha yako ile? Njo gisi Mungu alikuambiaka? Unashisikiaka ile maisha? Mulibakwa, mumeonewa na ukasahau kwamba damu ya Kristo iko juu yako. Sasa vile ingali wakati tutalalamika leo. Vile ingali wakati nitabiri kwamba hautakufa na ile shida yenye uko nayo. Vile ingali wakati hautakufa na ya marquer generation yako. Vile ingali wakati mbele utoke mudunia, historia yako itaandikwa. Alianzaka hivi na akamaliza hivi. Na maandiko nasema heri mwisho kuliko. Acha nivae viatu vya unabii tarehe ya leo, nitangazie mtu mmoja kwamba rest ya maisha yako itakuwa ya baraka kuliko mwanzo ya maisha yako. Labda kuna mtu amenisikiza hapa. Nasimama nitangazie mtu mmoja kwamba ile miaka unabakia nayo itakuwa ya baraka kuliko miaka yenye ilianza. Narudia kusema kuna kuja miaka utasahau machungu ya maisha yako yote na utasema heri mwisho kuliko. Weka mikono juu, sema hii unabii ni yangu.
Salimia watu tano tu, uambie mwisho yangu iko sawa. Mwambie hivi. Uko najiuliza, jua nini Mungu alipermettre niteseke hivi? Ile mateso yako naenda fika mwisho. Mwisho yako iko sawa kuliko mwanzo yako. Hakuna retard mu maisha. Hata upate maisha na 45 ni maisha tu. Uliteseka miaka ya kutosha, leo nasimama kufuta ile mateso yako na Bwana akupeleke mungazi ingine. Sema ndalalamika. Ka. Angalia jirani mumacho, mwambie juu ya nini huko nalalamika? Eske ile ni maisha yako? Bana kuviolona unaitika. Unavifurahia? Bina kupita pita. Uko mtu ni maskini, sio unamwambia unalamuka ya senda bakia hivi. Utabakia eh. Senda bakia tu hivi. Uko na magumu inapita, uko nasema oh, nishaelewa. Unaelewa maisha ya kupewa? Maisha ya mwisho wa mwezi mzao uko nakia kusimamia kunyumba, akwambie toka mwangu. Unaelewa maisha ya vipi? Unaelewa maisha ya kuchangia bwana na mwingine na mwingine mbaraga hivi mchangie bwana yako? Unaelewa maisha ya kulota mamaridi ya usiku, mapepo ikuchezee usiku na mchana? Wewe unaelewa maisha ya kutumikia Mungu na zambi za siri? Unaielewa? Unaelewa maisha ya kukuwa naonelewa na badogo yako mnyumba ukuwe na kudharau, bafai kitendawili juu ya maisha yako, wakutukane na uko na unaelewa ile maisha? Ufanane bose na una tabia, unaelewa maisha ya vile? Sema leo ndalalamika, hii maisha haiko yangu. Mtu mmoja aweke mkono juu aseme sielewe hii maisha mi. Sielewe. Mtu mmoja yuko hapa aseme amen. Mi siko tayari kufa na hii maisha. Sielewe. Penye biko naenda machine madubai ni watu sawe. Penye biko mamariashe ni watu sawe. Pengine sura unabashinda nayo. Wewe ulifanya nini? Wewe unafikiri utafurahia ndoa ya mbinguni kama upata ndoa ya mdunia? Pour que ufurahie ndoa ya mbinguni uanzie kwanza hapa. Kwani Yesu amesema duniani kama mbinguni. Nitangaze kwamba ile machungu yako iko na mwisho yake. Na mwisho yake haiko kesho, mwisho yake ni leo katika. Mtu yuko na shida mesea maombi yuko na rembo. Seigneur Jésus, je suis là. Agis puissamment. Uko naangushia Yesu milomo. Kuko wakati yenye kama usikie huruma maisha yako, hakuna mtakusikilia huruma. Kwa mkanisa tuisha kawia. Wenzako wanakawia mu prison. Wenzako wanakawia mu hospital masimu na atokake. Wenzako wanakawia mkaburi. Kama Mungu anakupatia uzima, toka mpresence ya Mungu na uko na solution. Roho yako inakuwa na msaada. Usipolalamika, mauti yako iko nje ya mji. Kwa nini hukulalamika? Kwa nini? Unafikiri ile fasi ya kulombea, mkawaida fasi ya vilema kulombea na vipofu kulombea hakukwake umoe. Na Israeli ilikuwa vile. Kuna fasi unajua ukipita mwa hii njia kwa hata vipofu munane wanaikala pale. Pale kwa Bartimeo alikuwa kulikuwa tu vingine vipofu wenye vishaelewa. Vipofu wenye havina akili. Benelewa kama maisha yanapaswa kuwa tu hivi. Sasa Bartimeo kuna lalamika fasi kwenye kuko plus de 10,000 personnes. Yesu anatembea na zaidi ya 10,000 personnes. Bana mke usiseme, banaume usiseme. Kisha hakuna microphone, hakuna ampli, ulalamike. Batakuona sawa? Batona tu kama bazimu ya huyu mtu inaongezeka, haiko tu upofu lakini kichwa yake inacheza. I am 10,000 personnes utasikilikana. Na alisikia fujo, akauliza nani anapita. Bartimayo akuuliza ni wanani wanapita. No, anajua fujo ni ya watu wengi, imekuko mwenye anatuma.
Usiingie mkanisa kuangalia fujo ya watu, angalia Yesu mwenyewe katikati ya fule. Nani anapita hapa? Mtu mmoja akamwambia ni Yesu wa Nazareti. Bartimeo akasema niko na ushuhuda ya uti. Niko na ushuhuda hata kama mnamshusha. No, Yesu alikuwa mal présenté kwa Bartimeo. Wanasema Yesu wa Nazareti. Iko sio sema Gabriel wa Kibwe. Gabriel wa Ndosho kule. Wa kule Kilijiwe njo kwetu. Bartimeo akasema tamu namuita wa Nazareti, sitamuita vile. Akashange maneno. Akayua huu tipe nikimuita wa Nazareti ndakuwa mimi namshusha heshima. Akapanda ngazi. Akasema na najua mzuri historia kwamba Yesu ni mtoto wa Yusufu. Nikimuita mtoto wa mseremala huyu ndakuwa mimi namshusha ngazi. Akajua ukoo ya Yesu. Akaona waheshima mwa ile ukoo ni Daudi. Akaona wa huruma mwenye alihurumiaka mwingine kilema Mefibosheti ni Daudi. Akajua nikiita tu mwana wa Daudi bilema sashie itapata nafasi hapa. Akapiga kelele akasema mwana wa Daudi Yesu unirehemu. Na hakuna mwenye anachukiaka masifa mwa hii dunia, hakuna. Yesu akasema nani mwanaweza niita hivi? Nani? Basha nitukana jina zote kisha huyu anipandishe hivi. Yesu akafanya sambla. Akamwambia Bartimeo usiita, sasa ndalalamika tu. Mwana wa Daudi Yesu. Maana yake mpriere ya Bartimeo mko quatre choses. Ya kwanza mko adoration. Anapandisha Yesu. Ya pili mko repentance. Hakuanza ambia Yesu baba niponye. No, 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 no. Ya kwanza anamuinua mwana wa Daudi. Ya pili anasema ni rehemu. Juu alijua ukinirehemu maisha yangu yote inapona. Sasa Yesu anasikia butamu ya maabudu. Hakuna kitu kitakubariki saa ujue kutukuza Mungu. Hamjatukuza Mungu hapa naona. Siku mtajua kusifu Mungu, kuna miujiza mtapokea na utazamie kuipokea. Bwana yako ule akupatia yake juu hauye muita majina yote, hata kwenda kichwa sa bateria pano, uko namwambia sheri njoo vichwa hii ya akili. Uko namwambia Mungu alikuumbaka mzuri. Tapa tukuza bwana yako, muoneshe kama mudunia hakuna saa yeye. Muite mkubwa wa leta, mwambie anashinda Kisekedi, ni mwenu munyumba bata bafunga. Nani mwana chukiaka masifa hapa? Si nishashuhudia kuporo mtu mali nikula franga mi. Balo maiwo balo wa kuporo. Niko nashuka mgara se via na vene via mkoeba wili. Via uko we peke via hata kabila kufikii. Na mimi siyasikia mzuri mzuri. Ase vie hata upostile unaweza pita. Akaita wenzake wakazunguruka pale, akamwambia sijui vie mimi nawaambia kao jina yake Gabi. Ugra na shinda wa kabila franga. Kumbe sina hata. Ase grana tea. Kasa mangu wangu. Mimi nakamatika hapa. Anamaliza ongesha akasema mepeti yako iko fao. Na muhimu tena. Nikachomola $20 aende achanger, akamate 5 anipatie 15. Ile tu kuona 20 akapandisha louange. Ase na gra lombake échange atanipa zote. Nikampatia franga yangu. Mpaka leo mna regretaka. Metipe alisifu mpaka franga ikatoka. Grand frère tuko naye ni Yesu peke yake. Ukimsifu. Niliwaambia siku moja maabudu inashinda maombi nguvu. Kwani ukiomba Mungu anatuma malaika, lakini ukiabudu Mungu anashuka mwenyewe. Na hii ndio ilifanya shida kwa Daniel. Anaomba 21 days, Mungu akatuma malaika akabanwa mwanga. Lakini Paulo na Sila walisifu kwa gereza, Mungu tu alishuka mwenyewe, milango ya gereza ikafunguka. Kwa hiyo ukijifunza kuabudu Mungu, hata kama mambo haikamate, mwambie unastahili Bwana, mwambie unatosha. Kuna miujiza inakuja kwa sababu ya kumpandisha juu. Banakwambia bwana wako ni aventurier, bwana wako alifuata mwanamke sana, kia mnyumba usimwambie. Watu wengi hamjafunzwa.
Bwana wako ashakwambia iko na fie fulani jina yake Fatu, sana chomoka tu munyumba, ushafunga mlomo sasa chongo ya voka. Sio unasema Fatuma taona. Utashimalizia bunyumba na buelewele. Sana fika mwambie sheri mtakatifu kaa pale. Tosha viatu sheri. Unamfungula viatu mzuri, uko natapa migulu, sio unaanza mwambie. Hata waniambie mabari ya Fatuma sitaitikaka. Mimi nakuyua uliokokaka ako. Uko namwambia verite mheshima. Wewe ufate Fatuma naibu yana. Ngisi mimi nakuyua wewe Mkristo wa watu. Pale pale anakuambia se batu wanachonganishaka. Kumbe muroho atatoka nje anaambia Fatuma tangia leo siku tapima niita. Fanya tu samblasa mwenye ubiyue unamtumainia sana. Ndio maandiko nasema mwanamke mwenye hekima anafanya nini? Anacheka. Si mwanamke mmoja aliniambia bwana yake amuzi yake manguo. Kuko bwana buko sababu katuku mpaka uzale njoo akuzie nguo au mpaka akupige kwanza njoo akulombe msamaha na nguo. Na alikuwa anaingia mkanisa nikamwambia ule mama dimanche shuhudia hivi na hivi na hivi na hivi. Tutamlokota hapa. Mama akamata mikrofoni akasema kama kuko mwenye aliolewaka humu mimi njoo wa kwanza. Asespenake tu valise yote. Na mie kocha niko pale. Niko naelewa kama matiere iliingia vizuri. Ase bwanangu ashimama pepe watu. Vile baba wanapenda masifa akashimama. Akapepea kanisa mzima. Njoo akamwambia kanisa sipendake vala lakini valise yangu yote. Naona vya dunia ni vya ovyo. Sheri uishi milele. Saa ya kutoka akaambia bibi yake nishakuzia nguo siku gani? Unizaraulishe mbele ya watu vile. Kamata $300 wende uza hata nguo mbili tatu baone kama ni vya kweli. Akaniletea cha kumi na shukrani, nikatale. Katale nikufe. Mambo mengine uipitishe katika kusifu. Hamuna strategia ya mtu mwenye anaitwa Delila kutosha siri ya Samson. Delila alimmaîtriser mpaka akamtia kumigulu. Akashange majina, Sheri Sam, ki Samson kikajisikia sawa, mpaka akasikia mikononi mwako naiweka roho yangu. Sasa nyie amuye sauti ya kulomba nayo, fasi ya kulombea haujue, unachomoka tu mango iliisha. Uko chigingi uko nani? Shusha sauti, ongea mwalto, mpaka mtu ajisikie sawa uko unatosha nyoka pangoni. Kuko sasa unaweza ambia mtu kitu na message inapita. Eske mimi naeleweka vizuri? Na kwa Yesu ni vile. Anapenda adoration. Anapenda hata kama hauna viatu, mwambie Baba, wewe ndio unaniinuaka, wewe ndio tajiri Jehova. Kama niko tu vijua yapenda Baba, ukipenda hata sai maisha yako yanabadilika. No, unaomba vitu na heshima. Hapana mtu uko naomba na utashuka na utatenda. Ni tate yako. Mungu ni mwenzako, mwako naambia vipi? Ninyanganyie Baba. Mungu ni mfalme arme. Kwa na dusere mu maombi. Baraka ni haki yako. Kuinuliwa ni haki yako. Me tunapokuwa mbele ya Bwana, jishushe. Mwambie Mungu sistahili mie, sienee. Kia utanipa Baba, nitakirudisha kwako. Na kila mwenye alisifu Mungu leo, Mungu alete majibu ya maombi kwako. Sijue kama mtu wa imani iko hapa, arushe makofi kwa Yesu. Bwana alete majibu kwako. Sema naipokea katika. Uko mwanamke, acha uchokozi. Hata Bwana alishakufanyizia vita gani, endelea kuomba, endelea kuamini, endelea kumuonesha mavalere zake. Parfois unakorija kama mtu kumuonesha mavalere zake kuliko kumuonesha mashida, mafaiblesse zake. Onesha, mwambie mshere, uko mtu mzuri sana, haujijuaki, uko na kitu ya Mungu ndani yako. Mpaka kama ni wa Mungu anaingia mshamba anaanza lia machozi, anasema kweli kabisa, sijijuaki. Utaona mwanamke wachokozi, uko na shida na Bwana mpaka unaanza muimbia mle munyumba, siri siri zitatoka nje. Mpaka na yeye hakuna mwe unaimbiwa hapa. Ujinga nafanya mnajiua vitu wenyewe. Yesu akasikia, akashimamisha full, akaambia wale watu kuna mtu ananiita. Nafikiri walimwambia si watu tu unafanya fuyo fuyo, ase no. Kuko mtu kule mwende muniitie naye.
Watu wakaona cortege inasimama, Yesu anasimama. Yesu akufata Bartimayo, akaambia watu mwende mumuite. Unajua juu ya nini? Bale bale balimuvunja moyo. Bale bale wakapewa tena mission. Mungu atafanya ile role kwa maisha maadui zako. Wale wale tu. Wakafika kwa Bartimayo wakamwambia nyamaza, jipe moyo. Anakuita. Iko sala bambiaka moyo niko nayo. Anafanya nini? Akatosha koti alikuwa anavaa. Hapana, nafikiri koti ilikuwa vide. Koti ya kipofu mnakuwa wapi yote? Mafranga ya zamani, magogo ya maavoka. Si ni kipofu, yeye aone. Mavoka ya kuoza ni kipofu. Malari zilikuwa mule, akasema ewa hii maboro ibakie tu. Jumla vile tu ananiita, sitalombaka tena. Tangaza uponyaji na uponyaji hayafika. Tangaza. Tafuta visa, tafuta passeport na yakuwa na mutai ya kwenda China. Tafuta passeport. Uko na imani ya kwenda fanya uchuruzi China. Anglais yenyewe hauyue. Sasa jifunze hata jinsi wanasalimianaka. Uko unapenda olewe na bwana wa Angleterre, mtaongea lugha gani? Lingala. Utafika kwa aeroport wanakuambia good morning, wanasema sina training. Juu ni vitu yenye haujiprepare hako. Mbele utoke hapa uende kotaenda, tayarisha. Hakuna mtu anawazaka vitu vikubwa sana mimi. Kaa mkichwa waze, mimi nishawaza gisi wanatembezaka avyo. Juu mimi najua ndakuaga na jete ya injili. Naandika tu pale Jehova Nisi. Naamini tu kama labda wezi amini juu uko na kabulozi kadogo, lakini mimi naamini kama kuko machungaji benye Mungu atainuaka, niko miongoni. Sijui unanielewa vizuri. Usishtuke vitu. Hakikisha tu kwamba siku moja maisha yangu itabadilika. Si nilikuwa magumu wakati mmoja mke wangu akakuwa na shida mpaka kwao wakataka mbeba. Zamani pale huko nahubiri, lakini viatu nao vinahubiri, kinywa inapanda hivi ya viatu. Tunatoka mbali na Mungu. Mwanamke akaanza lamuka usiku ananishauri, ananiambia lamuka, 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 lamuka. Tuongee kwanza. Mimi nalamuka. Anaanza mashauri. Utakatala. Hauna kitu. Mtu yuko anakuambia vitusi ya kweli. Ona viatu inaishi. Na unaangalia vraiment viatu inaishi. Mpaka unakaa unauliza Mungu, juma anakutumikiaka hivi au? Mesikia nikwambie, Mungu ni mwaminifu. Nikaenda hubiri kanisa moja kubwa mvile pale Resurrection zamani ma 2008 kama 2007. Na ubiri na ubiri na ubiri, watu wasa bamuongeze juma ingine na ubiri ingine juma. Nilifaa 40 jours. Siku ya kunibariki mtoto wa pastor alizaliwaka na akakufa. Nikakuwa na bilio ngapi? Mbili. Ya kunibariki na kilio ya mtoto wa pastor. Narudia kunyuma, naambia mke wangu hakuna kitu. Akanambia uliitwa au uko na bidii? Ushajiuliza na wewe kama eske maombi yangu inafikaka? Tena unaona majibu yapatikana, tena unakupatia ingine unabii. Usiogope inakia muujiza. Unafikiri ni manabii ya bongo, kumbe Mungu tuko na kulundika azo. Nikakala kwa nyumba manjana, tulikuwa tunapanga mwili manyumba ya ma premier A, premier B, so unajua ile manyumba za vile. Na tulikuwa na voisine wa domo akichoma nyama mule mwa ile nyumba, tunakula moshi parker. Na yeye unalalamika aseme, "Hey, batumishi." Siku moja nikasikia kolera, nikamwambia bibi yangu kamata 500 francs uze mashushi. Tia kumoto na ajisikilie kumapua yake. Donc vitu vinapita. Sasa alichoma na mimi nikalalamika nasema sasa harufu ya nyama inanisumbua mwa hii nyumba. Kumbe ilikuwa mashushi. Unajua usiambiake adui yako shida zako hata kama bikamate. Fanya sambla. Mbona uko unatembea na miguu, mwambie niko msport. Kumbe trans ya iko. Bakia niinvite kanisa moja 17 personnes. Kwa Mungu atakubarikiaka upajua. Na hapana sarau mwanadamu. Nikaingia mwa ile kanisa. Niko nahubiri watu naona na hapo na mie maisha ni moja. Batu biko sama nafsi. Pako nasema tena mbinguni asubuhi hapa au namna gani? Tuko na uamsho shie wote. Vendredi.
Mama mwa akasema ushanijenga sana tangia uko nafundisha hapa. Na usiku Mungu aliniconfirme kama uko mtumishi wake. Njoo niko naomba Mungu anisaidie kesho nikubariki. Na ndafaa kope moya hivi ikireisir papa ndakubariki. Niombee. Nikamwangalia na ye na mie, manake tunapigwa. Njoo nikamwambia tu maombi saa yangu. Nikamwambia Mungu kumbuka huyu mwenzetu naye umtendee muujiza. Donc siamini. Usizarau envelope na hujajua contenu yenye iko ndani. Hujajua kitu yenye iko ndani. Ule mama akaenda, sikuamini kama utakuwa kitu. Asubuhi mbele nihubiri. Hai papa, kia kwanza toke nje. Kamata envelope utauza unité. Nikagusa envelope nikaona mko uzima kama. Nikasikia, mbona mko ka uhai? Nikasema mbele ya kuhubiri nilikuwa kuese mtu ajuaki. Nikaenda kuese, si ukuwa na haja. Nikafungula ile envelope na ishuhudiaka. Ilikuwa ya kwanza nikutane $30 $3000. Nisabia 100 100 100, tibe ikapona. 100 100 100, diabete katoka. 100 100 100, malaria ikaisha. Magonjwa yenye siyapata. 3000. Nikagabula nikatia 500 huku 500 huku 500 500. Nilihubiri ile siku. Hata Paulo afiki. Nilihubiri batu, mimi nataka hata se baba endelea, mimi nasema na sitakata, niko hapa. Kumbe Yesu rohoni mchuzi mfukoni. Nilitangaza injili. Nikaenda kwa nyumba. Nilikuwa navala pantalon ya jeans nikalala nao kwa kitanda. Nikatia mkono mfuko. Mahali hazina ya mtu iko. Pale roho inakaa. Bibi yangu akachomoka sasa, hey! Kristo inapita sasa. Unakuwa na mapantalo kitanda. Nikasema mroho kazi iko sawa hapa. Haisha sema sema pale nikachomola 500 ya kwanza mimi namuonesha, akalalamika Papa Obama. Nikamwambia ngoya. Nikachomola ingine 500 sasa Malaika Gabriel, nikamwambia ngoya. Nilikia chomola ile makuta yote 3000. Yeye peka kaza nitosha tena pantalo pole pole, mimi nakuwa baby. Mimi nakwambia mnyumba nilifanya hata mwezi mbili. Nikikoola tu mshamba, kikoolo anachomoka, baby unaniita. Mwache Mungu aitwe Mungu. Na we Mungu akusikilie huruma mwa asubuhi. Haiko asia upendake franga hauna azo. Usikuwe unajifanya upende vya dunia, hauna hayo. Ukwe kwanza navyo njoo bizarao. Mtu mmoja aseme amen. Sasa leo bibi yangu ukimuuliza utaenda kwenu uende upumzike hata miezi 3, anakwambia sichoki, ndapumzikia hapa. Sasa maisha ya kiroho usiache Mungu juu ya matusi ya wanadamu. Endelea. Yesu ni kondoo. Butamu ya kondoo haiko kwake ukichwa. Butamu ya kondoo iko kumukia. Heri mwisho kuliko. Siri mwa ni nini? Lalamika. Hapana lialia kubatu. Oh, maisha yangu nakatala. Oh, ni vitu gani? Oh, mwanadamu atakuongezea ingine stress. Kuya kumirako. Piga kelele. Mwambie Bwana hii maisha hii haiko yangu. Na ukilalamika ata intervenir. Munikubalie kama Bartimayo hangipigaka kelele, Yesu angepitaka. Eske mimi naeleweka vizuri? Ungali na ile maisha ya bure bure juu unapenda. Hauyaolewa juu unapenda. Ile njoo utie mkichwa. Sasa utapanda revolution mkichwa. Hautapatia kila mwanaume mwili yako aichezee. Utamwambia hii haiko kalanga ya kuchezea. Hii iko na mwenye nayo. Hakuna kitu kinabariki mtu sasa kujisimama hako. Hapana jifanya fasile fasile sana. Unapokuya kumirago valere yako inaongezeka. Pana kuwa na imani ya kufikiri mie, unajua jamaa yetu baba ole wake Depuko nafika kwa hii mirago, kamba ya jamaa iko na katika usiku na mchana. Pandisha akili mkichwa, kuwa na excellence ya kujua haki yako itabaki yako. Shika droite ya voisin, mwambie tunatalalamika. Unasikia frère? Ni wakati ya kulalamika. Ushekala mbenzako unakosa sujet, benzako biko naongea na kuambia mie container yangu ya $100 ya $100,000 ilifika. Mwingine anakuambia na mie yangu ya 80,000 ilifika. Mwingine anakuambia na mie yangu ya 40,000 ilifika. Alafu wanakuuliza we, na we yako? Unamwambia tuko na maombi samedi. Mwenzako yuko anakuambia se niko na fiancé tano viko nanisumbua, siwe ni kamati wa wapi. Kisha wewe hata wa jambo. Huyu Mungu wa hii kanisa atakupatia sujet kwenye ulikosaka sujet. Na wewe utakaa unaanza jisemesha vitu mbele ya wenzako. Weka mkono juu, sema kwa jina la Yesu. Baba, sitaki hii maisha. Au kunumbiaka hii maisha. Hii maisha haiko yangu. Sitafanya sambla. Najua hii maisha haiko yangu. Asubuhi ya leo nione huruma. Nimebakwa. Nimeonewa. Sasa Bwana, sitakaa kimya. Simama. Achia distance mwenza, hakuna cha kuimba saa hii. Hapa ni kumwambia Mungu hii maisha haiko yangu. Pourquoi tu n'as pas crié? Kwa nini haukulalamika? Ona madeni zenye uko nazo. Wewe peke angalia. Watoto yako wanakufa maisha ya ovyo ovyo ya zambi. Masomo bana akili viko foro mu place mais ma point viko faible. 93e de la classe avait 22%. Donc iko yulu mu place. Ulizalaka watoto jua kwe vile. Weka mkono mbili juu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema Baba, kama mimi nachekaka ni sambla tu. Roho inajaa vidonda. Haukuniambiaka venye niko naishi leo. Sikuwazaka venye niko naishi leo. Sikupangaka venye niko naona leo. Shetani amenibaka. Bwana nionee huruma. Niondolee dharau. Niondolee madeni. Niondolee magonjwa. Mwana wa Daudi Yesu. Mkono juu. Sawa, niko nasikia nguvu za Mungu itaingia mwa ile mikono. Niko nasikia nguvu za Mungu itaingia mwa ile mikono. Pandisha mikono sana juu. Watumishi wa Mungu waingie kwa mkutano pale. Nasikia neema ya Mungu itaingia mwa ile mikono. Nasikia neema ya Bwana itaingia mwa ile mikono. Bwana yupo anaona ile mikono. Bwana yupo anaiona. Bwana yupo anaiona. Bwana yupo anaiona. Sema Yesu. Yesu. Araka bo sheke pranta rabo. Pranta rabo shika yanda raba baba. Kule nyuma mwasaidie wale watu ambao wanaanza tembelewa. Wanaanza tembelewa, wanaanza tembelewa. Wanaanza tembelewa na Bwana. Wanyangulie mbele wale watu ambao wako na tembelewa. Wako na tembelewa na Jehova. Watu wanatembelewa. Naona watu wanatembelewa. Naona watu wanatembelewa. Naona watu wanatembelewa.
Naona watu wanatembelewa na Bwana. Oh yes. Watu wanatembelewa na Bwana. Watu wanatembelewa na Bwana. Mpe Joele kibuyu. Watu wanatembelewa na Bwana. Watu wanatembelewa na Bwana. Neema ya Bwana inatembea. Neema ya Bwana inatembea. Mwili yako haiko hekalu ya mari de nuit. Haiko hekalu ya femme de nuit. Haiko hekalu ya malediction. Haiko hekalu ya laana. Neema ikuguse kule nyuma. Neema ikuguse. Neema ikuguse. Weka mkono kwa hii tumbu yafunguliwe. Moto ya Bwana inasimama. Moto inatembea mwa ile mikono. Moto inasimama, moto inasimama. Mtoshe chini, mpeleke juu, mashemasi wasaidiane. Hii neema ya Goligota. Prakabo sheke yantaraba prikembo drobo shaka. Yantarabo prederebo shaka. Prantarabo prinderebo shaka. Yenterabo prantaraba ba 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 ba. Shemasi wako hapa kweli, wakati neema iko natembea hivi.
Yes. Yes.
Tosha ule wasimkanyagie pale, peleka mbele.
Yes. Yes.
Haiko maisha yangu hii.
Yes.
Haiko injo maisha mimi nawasaka.
Yes.
Haiko injo maisha mimi nalotaka Bwana.
Jesus. Nguvu ya Bwana, neema ya Bwana, uwezo wa Bwana, neema ya Bwana, moto ya Bwana, nguvu ya ufungulivu, neema ya ufungulivu, neema ya ufungulivu, uwezo wa Bwana, neema ya ufungulivu, moto ya Bwana,
Haiko injo maisha. Baba simama. Baba simama. Baba simama. Baba simama. Reke prantarabo prekebo shandarabo renterabo shika pranterebo brantarababa.
moto ya Bwana,
Ale moto itembee, moto itembee, moto itembee, moto itembee, moto itembee, moto itembee.
moto ya Bwana, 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 moto ya Bwana,
Fungua watu. Bwana yupo anafungua.
moto ya Bwana, moto ya Bwana, moto ya ufungulivu, moto ya ufungulivu.
Yes. Shh. Weka mkono juu tena niongeze hapa. Ukishindwa kulalamika kwa sababu ya kubakwa, utalalamika wakati uko gerezani, wakati unapigwa sasa. Sema leo.
Leo,
Sema leo
leo
maisha yangu imefunguliwa.
maisha yangu imefunguliwa.
Saa hii maisha yangu imefunguliwa.
Sai maisha yangu imefunguliwa.
Kila magonjwa, kila mapepo, kila laana, kila misiba ndani ya maisha yangu leo njoo mwisho.
Kila magonjwa, kila mapepo, kila laana, kila misiba ndani ya maisha yangu leo sio mwisho.
Upande wa baba nasikia baraka za kazi zinashuka. Bwana analeta baraka za kazi.
Yeah. Ndio,
Kama utakuwa faithful, utakuwa reconnaissant, itakuwa vyema.
ndio, ndio, ndio.
Branta rabo sheke, branta rabo prikanderebo shaka.
Yes.
Kamata mikono ya wenzako sasa, kamata mikono, funga macho,
Take it. Uwezo, uwezo wa Bwana
shika mikono kwa nguvu. I'm going to release fire.
funguliwa
Nitaenda kuachilia moto sasa.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema nyuma yangu, Yesu. Haiko vile, sema Yesu, nipe haki yangu.
Yesu, nipe haki yangu.
Sema Yesu, nipe haki yangu Baba.
Yesu, nipe haki yangu Baba.
Baba, nipe haki yangu.
Baba, nipe haki yangu,
Nipe haki yangu.
nipe haki yangu.
Watu wanaanza pokea. Dakika mbili tu. Watumishi ingieni kwa mkutano. Nasikia kwa mikono yangu kunaongezeka nguvu za Bwana. Kwa mikono yangu kunaongezeka nguvu za Bwana. Watu wanaanza kupokea.
Yes. Yes.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes.
Ndio.
Wengine wanapokea ujazo, ujazo, ujazo.
Ndio.
Ujazo wa Roho, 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 ujazo wa Roho.
Pokea, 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 pokea sasa, pokea sasa, pokea, pokea yo, pokea yo, pokea, pokea.
Pokea, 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 pokea.
Ndio, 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 ndio. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea uwezo wa Bwana, pokea Roho, pokea, pokea, pokea asubuhi ya leo, pokea neema, pokea uwezo, pokea Roho, pokea moto, batizo wa Roho, pokea.
Ujazo inaongezeka, ujazo, ujazo inaongezeka, ujazo inaongezeka, ujazo inaongezeka, ujazo inaongezeka, ujazo inaongezeka.
Ndio, ndio, ndio. Pana roho anatembea, pana roho iko anatembea, pana roho anatembea. Ndio,
Rende rebo shaka brantaraba.
ndio,
Tosha walio chini kule wapeleke mbele.
pana roho anatembea.
Rende rebo shaka brantarabo.
Pokea ile neema, pokea ile uwezo, pokea ile roho, pokea. Moto inaongezeka,
Brekebo shaka.
moto ya roho inaongezeka,
Brantarabo brekebo shaka.
ile neema inaongezeka,
Neema ya Bwana inatembea, neema inatembea. Funga macho yako.
neema inaongezeka, uwezo unatembea, moto inatembea, moto, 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 sikia moto, sikia moto, sikia moto, moto, sikia moto, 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 sogeza kule, moto inaongezeka, nyangula, moto, moto inaongezeka, moto, moto inaongezeka, moto, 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 naiachilia, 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 moto, moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, funguliwa, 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 vikuachilie, funguliwa.
Serebo. Brambro shaka. Brakabo shaka yandaraba. Shamka. Rebo shaka yantaraba. Brekebo shaka. Brinderebo shaka yaka ba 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 ba. Weka mkono juu ya kichwa, niombee ile roho iliyokutesa ni mwisho. Hakuna kitu itatembea mwa hii mili tena kuanzia sasa.
Amen.
Hakuna kitu itatembea mwa hii mili tena kuanzia sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Roho wa uzima, roho wa nguvu, roho wa ishara, roho wa ufungulivu, roho wa moto.
Yes. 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 Yes.
Pokea uzima.
Kwa jina la Yesu.
Pokea uzima.
Kwa jina la Yesu.